Assalamu alaikum, mnajionaje? Mnajisikiaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector Rewind. Kwa wale hawaja subscribe to my YouTube channel Sabrina Wangeci, niko na YouTube channel yangu iko na videos kibao, yani nyi wenyewe mtazimaliza. Kwa wale wageni ambao hawamjui Sabrina Wangeci, you can Google me, sawa eh? Nenda kani Google. Sasa leo nataka kuzungumza na wale wanaume wetu wa Kiswahili. Ramadhani ndo hiyo yaja, nataka kuoa mtu ambaye atanipikia. Nenda kwa mamako ukapikiwe. Kama we mtoto wa kiume ukujifundisha kupika, kama we mtoto wa kiume huna pesa ukasema utapita pale barabarani ununue katlesi zako mbili na sambusa zako tatu, watafuta mtoto wa mtu ndo uje umfanye kijakazi Ramadhani nzima na masaumu, ukome ukome. Nenda kule kwaitwaje Utalii College ukatefute daily wapishi wamaliza kusoma kule na vyeti vao, katefute uoe na ujipange na mwisho mwezi pesa za kumlipa huyo mpishi. Ehe, wake hawako hapa kuolewa na kupika. Mshasikia? Oh, si wanaume tutaka kula, si wanaume tutaka sijui nini. Mwataka kula, saa ingine mwanadamu atafute hata hizo za kutanganya sufuria, ni huyo mke atafute za kupika. Nyi mwataka kula tu. Wanaume jirekebisheni, wanawake sio ninio bwana, sio wapishi wala sio vijakazi eh. Mimi ninaamka ninakaa hapa, hata chai sijapika. Ehe, na nyi wanawake angalieni wanaume wa kwenda kuolewa nao. Nampenda wajua, he's a mama's boy. Amemzoea mamake sana, nampenda. Ngoja uje utiwe makofi kwa kuwa ukupika bokoboko saa 5 za usiku ndo utakoma. Nina wazimu mimi, iko dudu kichwa, iko dudu kichwa. Hao makungu wenu, makungu wa 1990 kusukuma mikebe wenye kuambia mume atakapikiwe. Mume saa 5 za usiku akikwambia anantana hajisikii kula chakula ulopika cha usiku, amka umpikie. Ngojeni mutiwe TB ndo mtakoma kisha. Nyinyi mwapenda sana waume, na nyi waume mujitume jamani, hata kama ni Ramadhani wafaa pia wewe kumsaidia mke wako. Ushasikia? Ramadhani wewe pia wafaa kumsaidia mke wako, si ati mke ndo aperengane, mke ndo ashughulike, mke ndo afanye nini. Nyote mfunga, nyote mko kwenye saumu, haswa ikiwa ni wewe na mke wako peke yake. Unaweza pia ukatoa pesa at least ukanunua futari nje, cha vyakula vyauzwa mabarabarani, nunua mahotelini, nunua vitu vya kufuturu. Si lazima ule mke apike kila kitu, ajaze kila kitu, sio lazima. Yule mke sio kijakazi, haswa muda wa sasa wa Ramadhani. Anyway guys, nawapenda sana. Kwa wale hawaja subscribe to my YouTube channel, go subscribe to my YouTube channel. I love you guys so much.